Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilayani Kahama mkoani Shinyanga kimemtaja hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa nguzo ya Demokrasia hapa nchini kwa sababu ndiye rais wa kwanza kuchaguliwa kupitia mfumo wa vyama vingi. Mwenyekiti wa CHADEMA wilayani Kahama Bwana Juma Protase Ntaimpera amesema chama chake kinamkumbuka na kumwenzi Mzee Mkapa kwa heshima zote na kwamba mchango wake katika ustawi wa Demokrasia unatambulika Duniani. Bwana Ntaimpera amesema hayo ikiwa Taifa bado linaomboleza kifo cha Mzee Mkapa aliyefariki dunia Julai 24 mwaka huu na mazishi yake kufanyika katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara.
Tukio ambalo kwa kweli tumelipokea kwa majonzi makubwa sana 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 kabisa, na tunaamini hasa ukizingatia ndiye muasisi wa mfumo, ndiye rais wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa kweli tumeguswa sana na msiba huu, na zaidi sana tunamwachia Mungu, huku tukimuomba sana Mungu, tukijua ubinadamu wake ulikuwa pale pale, kwamba pale ambapo pengine alikosea basi Mwenyezi Mungu amsamehe sana, na mwisho kabisa amweke mahali pema peponi.
Nao baadhi ya wananchi wa mjini Kahama wakiwemo wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamemwelezea hayati Mzee Mkapa kuwa muasisi wa utandawazi hapa nchini aliyetengeneza mahusiano mazuri na mataifa mbalimbali Duniani, kukuza Uchumi wa taifa na kurekebisha mifumo iliyopelekea taifa kuaminika na kukidhi vigezo na masharti ya kukopesheka kimataifa.
Kwa majina yangu naitwa Ana Bushesha. Mimi ni katibu kata Bawacha Nyihogo. Ni kiongozi ambaye ni msikivu, ni kiongozi ambaye hana maneno, ni bali anatenda kwa vitendo, akiongea kitu anatenda kwa vitendo. Kwa hiyo kwa ujumla taifa zima tumempoteza mtu ambaye ni muhimu, mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana.
Naitwa Peter Maarifa Chagu Mkono, ni mratibu wa uhamasishaji wa Baraza la Vijana wilaya Kahama. Kifo kwa kweli ambacho kimetugusa kwa sababu ya umuhimu wake na mchango wake Mkapa katika taifa letu. Kwanza akiwa rais wa awamu ya tatu, ni mengi ameweza kuyaweka kama mfano na historia ya milele katika nchi hii.
Jina naitwa Amos Masanja na ni mkazi wa kata Busoka. Kwanza mimi cha kumkumbuka kuanzisha shule za sekondari za kata, ambao ni kiongozi aliona kwamba kututoa kwenye sehemu ya ujinga kutupeleka kwenye sehemu ya elimu, na kiongozi ambao aliona uwezo katawala watu ambao hawana elimu. Kwa hiyo ni kiongozi alikuwa kipekee sana katika taifa hili, ambao ni mtu wa kweli wa kukumbukwa kwa mazuri aliyoifanya kama taifa hili. Lakini nitamkumbuka tena kama kiongozi ambao aliotengeneza kupambana na watu ambao wanaiba serikali, kama serikali wanaokuwa wanaiba serikali, yeye akatengeneza kikosi cha ambao cha kufuatilia ambao inaitwa nani, TAKUKURU, ambao ndo yeye ni mtu mshauri wa kwanza kufanya vitu kama hivyo.